Tulia nani, oye, tulia hapo. Nataka nianze kwa kusema hivi. Mimi naona watu ambao wanasupport Ruto, watu ambao wanasupport Ruto ndio wako na haja sana ya kujua Gen Z wanaleta nani. Mpaka nashangaa. People who support Ruto are very much interested to know Gen Z wanaleta nani. Gen Z wako kwa mambo ya governance. They are asking for good governance. They are asking for an end to corruption. They are asking for healthcare. They are asking for education. Na wewe uko busy kuwauliza mnaleta candidate mgani? I'm sorry to say you must be very stupid. Sorry to say that. These Gen Zs are busy asking for good governance, including for yourself. Wanasema corruption iishe, including for yourself. Na wewe uko too busy kujua wanaleta candidate mgani kama presidential candidate. Na wewe kama wewe unazaa, kama wewe ni msumba, huko kwetu tunasema msumba wa uzai inaeleweka, lakini kama wewe unazaa na unaona Gen Z wako na makosa, then I am sorry to say you are stupid. Kama unazaa, because what these young people are asking are basic issues that are affecting us: education, healthcare, good governance. Wewe unazaa na unasema ati hao hakuna kitu wanafanya na hakuna mahali wanaenda. Wewe hauzai, you don't have children. Please change your mindset. Change your mindset. Neno langu la pili nataka kusema, JB Muturi ambaye ni former AG, JB Muturi ambaye ni former AG amesema waziwazi kinagaubaga kwamba rais alimpeleka Dubai aende sign some documents with the Russian oligarchs. Alipouliza asome hizo documents wakamkataza, yeye akakataa kusaini. And those documents were worth 1.29 billion Kenya shillings, na hiyo pesa ilikuwa ikuje through the Ministry of Environment and Natural Resources. Na CS wakati huo alikuwa anaitwa Soipan Tuya. Na pesa ikitoka nje ikija Kenya, kisheria inafaa ipitie Treasury. Inafaa ipitie Treasury. So what kind of deal was that? What kind of deal was that? And that is why we are told he was incompetent. And he has proved that he was incompetent because he refused to sign. He refused to sign criminal documents, which was supposed to do money laundering through the Ministry of Environment and Natural Resources to Kenya. Jambo langu la mwisho nataka niseme ndio na nitoke. Mimi nataka kushukuru watu wa Mlima, ile kazi mmefanya for the last 3 or 4 days ni kazi mzuri. Na nilisikia mpaka governor wa Nyeri County akiongea. Ruto alipoenda Nyeri County, Governor Kahiga Mutahi alihug Ruto. Ruto alipotoka, Governor Kahiga Mutahi akasema tulimkaribisha kwa sababu ya nini? Ya marupurupu. Na mimi nashukuru watu wa Mlima, kama mtakaa na hiyo roho marupurupu mfanye nini? Mchukue. Lakini kura mjue lazima huyu jamaa aende wapi? Nyumbani, kila mahali, hata kama ni Waluhya, hata kama ni Wajaluo, Wakisii, marupurupu chukua. Lakini hatuwezi wacha ndovu izikwe na pembe. Asanteni, Mungu awabariki.